Asante Baba wa mbinguni kwa nafasi ya kukuabudu kwa njia ya kujifunza neno lako, na neno lako likawe mwongozo wa maisha yetu ya hapa na kule tunapokwenda milele katika Kristo Yesu Bwana tumekushukuru, amen. Somo letu la jana la kumwonyesha Baba sehemu ya pili lilijaribu kuonyesha kitakwimu jinsi ambavyo Ukristo ulipaswa kuwa. Ukristo na matokeo yake yalitakiwa yawe dhahiri, lakini vita baina ya wema na ubaya ni kama ubaya unaoshinda wema. Hata hivyo, tulianza kudiagnose, tulianza kuona shida iko kwenye nini. Tukasema shida itakuwa kwenye imani. Sema kwa nini Wakristo hawatendi matendo ya imani yakaonekana dhahiri? Kwa nini matendo ya Yesu aliyosema kila mtu anayemwamini atafanya kazi ambazo ni kubwa kuliko alizozifanya Yesu? Yaani maskini wapo, lakini Yesu alisema mtawahudumia. Usione kile kibuyu kilipovunjwa kwenye nyumba ya Simoni Farisayo ambacho Mariamu alikivunja, Yuda akatamani laiti mafuta yale yangeuzwa alafu agawe maskini. Yesu akasema maskini mtakuwa nao siku zote. Nafahamu shida iliyoko kwa wasomaji wa Biblia ambao hawafahamu muktadha wa Biblia ipasavyo maandiko yake. Naongea juu ya literature ka Biblia kama kitabu. Kitabu cha Biblia kama kilivyoandikwa kinalenga Kristo. Sema mambo yote haya yaliandikwa ili watu wajue kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa Yesu aliposema maskini mtakuwa nao siku zote, Yesu alikuwa anasema hivi, ni lazima muwahudumie maskini kama kunihudumia mimi. Ni lazima muwahudumie maskini kama kunihudumia mimi. In other words, kwa lugha nyingine, Mkristo anatakiwa kuhakikisha kwamba umasikini unapotea duniani. Maana Yesu alitaja pia, duniani mnao dhiki nyingi, ila mjipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alikuwa anasema nguvu nilizowapa za kumshinda shetani ndizo peke yake zinazodhihirisha ufalme wa Mungu huko duniani, na mna uwezo wa kumshinda yule mwovu. Kwa hiyo umaskini wanapokuwa ni asilimia 95 ya raia wote wa dunia hii, ina maana kwamba shetani amelishinda kanisa, na sio sahihi, kwa sababu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13, amini sura ya 16 kuanzia fungu la 13 na kuendelea, Yesu alipokuwa upande za Kaisaria Filipo na wanafunzi wake, akauliza watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wakasema wengine wanasema wewe ni nabii yule, wengine wanasema ni nani? Asa na ninyi mnasema mimi ni nani? Sema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jibu lile lilimridhisha Yesu kwa sababu ule ndio ulikuwa ule ukweli. Kwa hiyo hitimisho la swali la Yesu ilikuwa ni hivi: malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa lugha rahisi ni kama mbona kama kwa takwimu Ukristo ni kama haupo duniani, ni kama Ukristo umeshindwa. Na kama Ukristo umeshindwa, Yesu ni muongo aliyesema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Manake tukiwa na asilimia 95 ya raia wa dunia wakiwa ni maskini na Wakristo wakiwa ni zaidi ya asilimia 30, na tumesema ukiwa na sample ya asilimia 10 kwa inference unapata uhakika wa asilimia 100, ni kama Ukristo haupo duniani. Je, Yesu ni muongo? Jibu linakuwa hapana. Alisema mimi ndimi njia na mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima. Kwa kuwa ukweli ni Yesu, Yesu sio mwongo. Walioshindwa ni Wakristo kumwamini Yesu kama njia na kweli na uzima. Kwa hiyo tumeshindwa wapi?
Tuanze pale Mungu alipoanzia. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu lile la 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Naomba nirudie. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanadamu ameumbwa kwa pumzi ya uhai ya Mungu. Mungu akitaka kuongea na mwanadamu, anaongea naye kwenye roho ya mwanadamu. Mwanadamu ana nafsi yake mwenyewe. Mwanadamu ana mwili wake mwenyewe. Lakini Yohana 4 fungu la 24, kwa kuwa Mungu ni roho, kila mtu anayetaka kumwabudu Mungu lazima mwabudu katika roho na kweli. Na tumekwisha kusema Yesu ndiye kweli. Kwa hiyo ukweli unapatikana kwenye kweli. Nje ya kweli hakuna ukweli. Yaani nje ya Yesu hutapata ukweli, kwa sababu ukweli ni mtu, sio kitu. Sasa turudi kwenye kuangalia jinsi Mungu anavyowasiliana na mwanadamu kwenye roho. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 fungu la 7 mpaka la 12, unaona kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli akapigana na yule joka wa zamani aitwaye Shetani na Ibilisi. Naye joka akapigana na Mikaeli na akiwa pamoja na malaika zake, na nafasi ya joka haikuonekana mbinguni, akatupwa hata duniani. Ikawa ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupwa kwenu. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tunaona na matokeo ya joka, yaani Shetani, kuwepo ulimwenguni. Kitu Shetani alichokifanya kwa Adamu na Hawa ni kuwatilia mashaka, yani kuwanyima imani. Mpaka hapo tumefanya diagnosis ya kwa nini Wakristo hawatendi matendo makubwa yanayolingana na kweli, yani Kristo, yanayolingana na ahadi ya Mungu. Kwa shida tulio nayo kama Wakristo ni kwamba hatumwamini Mungu wala hatumwamini Kristo. Ina maana tumepungukiwa uwezo wa kuongea na Mungu. Sasa shida ni uwezo wa kuongea na Mungu au ni ufundi wa kuongea na Mungu? Maana Yesu alisema mnaomba na hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Kama unaomba vibaya, ina maana hakuna njia utapata unachokiomba. Kwa hiyo shida sasa ni kukosa imani, ambao kukosa imani ni matokeo ya kudanganywa na shetani, lakini wakati huo huo ni kukosa kuongea na Mungu ipasavyo, kuelewana naye. Kwa hiyo tukitaka kumwona Mungu hatumuoni, kwa sababu tunapotaka kuongea naye tunaongea naye kwa staili ambayo hatumfikii. Mpaka hapa tumemaliza kufanya diagnosis kwa siku ya 3. Bado tunatengeneza, tunaita gap, tunaliboresha lile ombwe lionekane wazi kabisa. Shida iko kwenye nini? Wakristo hawawezi kuzalisha matunda yatokanayo na imani. Basi leo tutaishia hapa kwamba tunachokihitaji kwa Mkristo ni kuwa na imani. Na kwa nini hatuna imani? Kwa sababu tuna mashaka. Kwa nini tuna mashaka? Kwa sababu tunamsikiliza shetani badala ya kumsikiliza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya 3, Adamu alipokuwa anatamkiwa matamko makubwa na Mungu, aliambiwa, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya nyoka, kwa kweli ni Hawa, na kwa kuwa wewe Adamu umesikiliza sauti ya mkeo. Manake ni wote wawili wameingia kwenye mashaka ya kutomsikiliza Mungu. Mwanadamu kuanzia hapo amekuwa na tatizo la mashaka. Kwa hiyo swali litabaki, tufanyeje ili tumuone Baba? Kisha tukimaliza kumuona tumuoneshe mbele za watu na watu wapate kumuona kupitia matendo yetu mema. Jibu linabakia ni mpaka tutakapokuwa na imani. Somo litakalofuata, somo la 4, Litakuwa linajadili juu ya imani na jinsi ya kuongea na Mungu katika roho. Kwa hiyo tutaanza kujadili jinsi ya kuongea na Mungu katika roho. Na kwa lugha nyingine ni kwamba Ukristo umejaa watu wa mwilini, haina watu wa rohoni. Kama watu wa rohoni wangekuwepo, tayari shetani asingeonekana analishinda kanisa. Mungu atubariki tunapoanza kujiandaa kupokea masomo yanayohusu jinsi ya kuongea na Mungu katika roho. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa nafasi ya kupanua wigo wa tatizo la dhambi. Lakini kwenye tatizo la dhambi kuna kitu kilichotokea mbinguni katika ulimwengu wa roho. Yesu alimpiga shetani kabisa akammaliza, na kwamba mwanadamu amewezeshwa kwa neema kushinda kila kitu ambacho kingemfanya awe mnyonge. Kwa sababu hiyo tumekuja kwa kuchukua nguvu na kuchukua ushindi, kwa maana wewe ni ndiye kweli. Ahadi zako ni za kweli, maana wewe ndiye mwaminifu, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye mwenye haki, na wewe ndiye mwenye kutuongoza kwenye ukamilifu. Tumekuomba na kushukuru tukiamini katika Kristo Yesu. Amen.